Nianze. Yes, mimi William Ruto, mimi ndio John the 45, kijana ya Gachagua, na nataka kuzungumzia mambo ambayo Gathoni Wamuchomba, Wamuchomba, Wamuchomba. Wewe mtumie utale idhoni. Nashinda nikikwambia Wamuchomba, wachana na Rigathi Gachagua. Kindly wachana na Rigathi Gachagua. Nimeshinda nikikwambia Rigathi Gachagua si rika yako. Wewe unasema kwamba Rigathi Gachagua alitengeneza WhatsApp group pale Greens Lodge Hotel, ati akatengeneza akakuweka wewe uka left. Where were you all these days? Where were you? By the time Rigathi Gachagua anaenda kuimpeachiwa, ulikuwa rafiki ya Gachagua. In fact, ulikuwa among the front people wenye walikuwa wanasema Gachagua usiguze mlima. Saa hii wewe ndio unasema kwamba unataka kuleta narrative kwamba kwa mlima kwamba Gachagua ndiye alienda kuiba kondoo za Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka nikuambie Wamuchomba, my friend, hiyo narrative umeandikiwa na Uhuru, hiyo narrative umeandikiwa na Matiang'i, it won't succeed. It won't succeed. Na nataka nikuambia, kama ungetuambia mapema, I saw you wewe ukitembea na Gachagua, ukatetea Gachagua kwamba Gachagua isimpeachiwe. I saw you ukienda pale parliament ukisema kwamba Gachagua ni kijana ya Mount Kenya. Hakuna siku ulileta censure motion ya kudiscuss Rigathi Gachagua. Hakuna siku ulitable motion kwa parliament kwamba kutengeneza committee ya kuinvestigate wale watu walienda kufanya nini, kuiba kwa shamba ya Gachagua. So I want to tell you, Wamuchomba, Wamuchomba, we know you, you are a sellout. We know you, wewe you are a tumbocratic kind of a leader. Wewe umelipwa, umehongwa na William Samoei Ruto ulete narrative ndio wa watu wa Mount Kenya waweze kuchukia Rigathi Gachagua. But I want to tell you, mimi kama kijana ya Gachagua, I want to tell you categorically, tutasimama na Rigathi Gachagua mpaka mwisho. Adui wetu si mbuzi za Kenyatta. Adui wetu si kondoo ziliibwa kwa Kenyatta. Adui wetu si ile shamba ya Kenyatta. Adui wetu ni William Samoei Ruto. Na hapo ndio tuko na hatubanduki. Hata ulete narrative useme aje, sisi bado nasema ni one term. Hata useme nani alikuambia, pesa ilitoka ngapi, mara ilisema, saa hizo vitu zote ziko nyuma yetu. We are soldiering in front na tunaenda mbele na tunasema mtu ni Rigathi Gachagua. Wamuchomba, wewe kwanza ulianikwa na Uhuru, ulianikwa na Kimani Ichung'wah juzi. Akakwambia wewe umetumwa. Hujai tuambia ulikuwa umetumwa kwa mrengo ya Rigathi Gachagua kuchunguza nini? Hujai tuambia ulikuwa umetumwa kwa mrengo yenye ilikuwa imetengenezwa na Babu Owino na Sifuna kufanya nini? So we want to tell you categorically, please wachana na jina ya Rigathi Gachagua. Wachana na jina ya Rigathi Gachagua kabisa. Wachana na Rigathi. Na mimi nataka kutoa order kama vijana ya Rigathi Gachagua, mahali Wamuchomba anapatikana mahali popote, lazima sisi kama vijana na watoto wa Rigathi Gachagua tumsalimie, atueleze ni nini hiyo alilipwa yenye inafanya anataka kuuza mlima. Ni nini hii alilipwa yenye inafanya Kiambu itenganishwe na watu wa mlima. Wamuchomba, is a high time. Kama unataka kiti ya ugavana, zungumza na wananchi, wacha kuuza narrative. Nimekusikia mzuri sana pale ukiwa Inooro. I want to tell you categorically, hauta manage kuuza watu wa mlima. Period.
Kidogo. Ni yangu imeisha sauti kidogo. Hebu waka.
Ni mute.
Toa, toa, kama kameisha moto.
Oh.
Nataka kusema swali kidogo. Tutaendelea na hiyo.
Kama namna hii. Kwa saa hii vile mambo imesimama, Rigathi nini, Wamuchomba, na vile mimi najua William Ruto. William Ruto ukimpinga, kwanza atakutumia goons, atakutumia maaskari, atakunyang'anya bodyguards, atafanya hizo vituko zote. So I want to tell Wamuchomba namna hii. Sisi tushakuelewa. Mimi naona Wamuchomba amelipwa. Na ndio maana anaenda kuzunguka kwa hawa, amekuwa kwa Matiang'i, alienda kwa George Natembeya. In fact, alitangulia kwa George Natembeya. Akaenda kwa George Natembeya, akatravel mpaka huko Trans Nzoia. Akakuja akadanganya akienda Harambee pale Trans Nzoia. Akadanganya kwamba Rigathi Gachagua amemtuma na 100,000. Mimi nikauliza, Rigathi Gachagua ni mtu wa kutoa 100,000? Wamuchomba kiti anatafuta ni, Wamuchomba anataka kiti inaitwa direct ticket. Na kwa sababu Rigathi Gachagua alimnyima mambo na direct ticket, anataka atafute vile anamalizia ndiye akuje sasa, yeye sasa ndiye ati ndio kusema. Ati sasa yeye either akuwe deputy president wa Matiang'i ama akuwe apewe direct ticket ya kusimama MP pale governor hapa Kiambu. But I want to tell you, Wamuchomba, like this. We know your type, we know your character, we know who you are. If you walk like a duck, you sleep like a duck, you eat like a duck, you love like a duck, you are a duck. So my Wamuchomba, we know you, you are a sellout. Unataka hizi politics za kulipwa, brokerism, mambo na kuenda sasa watu, you are talking on behalf of which party? My friend, hizi siku ziliisha and count it from today. Wamuchomba, mahali kama mimi John 45 nakupata, lazima nikusalimie. Na nitakusalimia kwa sababu wewe unaharibia Rigathi Gachagua jina.
Tumeona Andy alienda kwa chama yake ya DCP kwa ofisi na akavalishwa kofia. Unaona kama bado ni swali, sababu kama ameenda kwa chama yake na akavaa kofia na kawa na tena kumwanika kwa Wakikuyu leo venye amemwanika.
Sisi Rigathi nani Wamuchomba ako na machungu. Wamuchomba ako na machungu kwa sababu Wamuchomba alikuwa anakuja kwa Rigathi Gachagua apewe nafasi, apewe cheo. Rigathi alikuwa anataka Rigathi Gachagua ampe direct ticket. Alikuwa anataka Rigathi abageni na Rigathi Gachagua that in case Rigathi Gachagua asisimame, aambie Rigathi Gachagua kwamba nisiposimama nipee hii kiti, kwamba usiposimama wacha mimi nikuwe flag bearer wa DCP. Lakini Gachagua akamwambia kwamba mimi nasikiza ground na lazima mimi nirudi kwa wananchi. Na hapo ndio maana unaona sasa Wamuchomba amejaa maji moto kwa tumbo, amejaa maji kwa tumbo, anababaika, anashindwa anafanya nini. Lakini Wamuchomba, let me advise you for free. The more you expose yourself, the more you explain yourself, the more unajimaliza. Kwanza saa hii ushajimaliza kabisa, hata Githunguri huwezi pita MP. And I want to tell you, Rigathi Gachagua, tafuta mtu mwenye anasikiza ground, mtu mwenye ana tayari kukusupport, askari wako mzuri, weka pale Githunguri, asimame pale Githunguri, apeperushe party ya DCP. Wachana na Wamuchomba.
Wakikuyu unawaambia nini kuhusu kwa Wamuchomba? Wamchunge sana sababu amewauza.
Mimi nataka kuambia watu wa mlima na Wakikuyu namna hii. Tafadhali, epukeni Wamuchomba sana. Wachaneni na Wamuchomba. The moment ulizika Raila, hesabuni Wamuchomba pia ni kama tushakateremsha kwa kaburi. Juu Wamuchomba haezi weka interest za Wakikuyu mbele. Wamuchomba alikuwa anajifanya anatetea majani, kumbe anatetea tumbo yake. Wamuchomba kama kweli anapigania watu wa Githunguri, William Ruto aliagiza kampuni ya maziwa pale Githunguri. Wamuchomba akanyage kwa ofisi ya William Ruto, aenda aombe hiyo kampuni, apewe kampuni ya kutengeneza maziwa. Juu watu wa Githunguri, what they need pale Githunguri, si ati Gachagua aliuza mbuzi. Watu wa Githunguri wanataka wakiuza ndizi zao kuna soko. Wakivuna vitu zao pale Githunguri wako na soko. Wakitoa maziwa yao wako na mahali ya kupeleka maziwa. Those are the things watu wa Githunguri wanataka. Si story ya mbuzi, si story ya kondoo, si story ya Kenyatta. Those are the things they want.
Sawa sawa.